Kwa namna rais wetu anavyofanya kazi, kila sekta anaigusa kwa wakati wake. Leo hii Mbeya tunaizungumza, njia nne zinakwenda kuanza kujengwa. Ujenzi wa njia nne ni ukombozi katika uchumi wetu, ni ukombozi katika maisha yetu. Tumekuwa tukipoteza watu wetu wengi kwenye hiyo barabara, lakini leo rais anakwenda kutufungulia njia kwa ajili ya kuokoa watoto wetu, wazazi wetu na ndugu zetu. Na wafanyabiashara wa Mbalizi mtafaidika sana na hiyo barabara. Mabiashara yatanemeka na wafanyabiashara mtaweza kusafirisha biashara zenu kwa usalama wa hali ya juu. Wetu tumshangilie sana Bashungwa. Mbona huko hamshangilie? Hamtaki barabara? Mshangilieni wape barabara. Bashungwa oye! Barabara oye! Mama Samia oye! Ndio. Ndugu waziri, kwa sababu umefika Mbeya, umeona umati huu umekupokea kwa shangwe kubwa na umekuwa umati mkubwa sana. Hii ni ishara tosha kwamba wana Mbeya wanamuelewa na wanampenda sana Mama Samia. Wangapi wanaungana na mimi washangilie kwa vigelegele vingi? Mbeya na Mama Samia, sisi tunaamini Mama Samia kwa mkoa wa Mbeya ametupendelea sana, ametupendelea kwenye sekta mbalimbali, ametupendelea kwenye sekta ya elimu, amejenga madarasa ya kisasa. Leo watoto wetu wanakwenda shule bila usumbufu wowote. Kipindi cha nyuma walikuwa wanachangishwa, lakini sasa Mama Samia ameondoa michango yote. Watoto wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita kwa kwenda shuleni bila kuchangishwa. Tumshangilie sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Daktari Samia mkoa wa Mbeya ameboresha sekta ya afya, amejenga vituo vya afya, amejenga zahanati. Ukiweza kuokoa afya ya binadamu, wewe umefanya kazi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Mama Samia ameweza kufanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa sana. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinamhakikishia kwamba itakapofika 2025 kazi yake ya kumnadi itakuwa kazi nyepesi sana, kwa sababu kwa matendo na vitendo vikuu kwa fedha alizotuletea sisi, hatuna haja ya kupepesa macho. Tutakwenda na kuchagua Mama Samia na wawakilishi wake wote, kwa maana ya wabunge na madiwani wetu, kwa kazi nzuri wanazozifanya kwa mkoa wetu wa Mbeya. Tuwashangilie kwa wingi sana. Mheshimiwa Waziri, swala la biashara, hapa tuko kwenye biashara. Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa macho sana kwenye swala la biashara. Tangu alivyoingia, wafanyabiashara hawa wamekuwa wakifanya biashara katika hali ya utulivu mkubwa sana. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni kawaida kabisa kwa mfanyabiashara kulumbana na watu wa TRA, lakini leo wafanyabiashara hawa wakiwemo wa Mbalizi, hakuna mtu yeyote anayehangaikiwa akaunti yake ya benki, kwa sababu alivyoingia Daktari Samia Suluhu Hassan aliondoa vizuizi, aliondoa mikwamo, akasema wafanyabiashara wafanye biashara zao vizuri ili waweze kulipa kodi kwa ustaarabu na waweze kuelewana kila wakati. Mshangilieni makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Wafanyabiashara oye! Wakati anaendelea kushughulikia biashara, Mama Samia alitoa tamko kwamba TRA mwache mara moja kufungia akaunti za wafanyabiashara. Na sisi Chama cha Mapinduzi tuliliona na tukalisikia, tumelifuatilia, tumegundua kwamba wafanyabiashara hakuna anayepatiwa kigugumizi kwenye swala kama hilo. Kama wapo, ofisi zetu za chama ziko wazi, njoo ofisini ili tuweze kushughulika na huyo mtu ambaye anakiuka maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.